Oya, nakuaje masela?
Utawala mwanangu.
Oya, Bashuri yuko wapi?
Mwanangu hapa yenyewe hata tuelewi mwanangu, afu tamu yangu imefungiwa ndani yani.
Nimekwambia toa vitu. Toa vyanda, mimi sichekeshi wewe. Changamka.
Ah, mzee Kicheche, mambo gani sasa mwanangu nayafanya mchana kweupe hayo? Njoo mwanangu tuozeshe binti yako tumalize.
Ah, kumbe mshenga ushatimba.
Mesharudi mwanangu, njoo tusebenze basi.
Baridi.
Ah.
Bahati yako. Leo ilikuwa chepele chepele hiyo. Ah, kitembeza, shika vitu vyako. Tembea. Vipi hapa mmewasha?
Hapa bado mwanetu.
Tembeza hapa. Oya, hapo vipi mshashtua?
Hapa bado mwanetu.
Oya, mtawatembezea na wale basi. Barida. Njoo sehemu yako mshenga.
Sasa naomba tusikilizane. Ninachokiongea mnyewe mnakifuatisha, sawa?
Utawala.
Naitwa nani?
Natibu Ramadhani Chibudi Chibudenga Platinum.
Sawa. Mimi Nasibu Ramadhani.
Oya, wazee huko vipi? Mambo bado tu.
Oya bibie, vipi huko?
Mbona mna devela wanangu, malizeni basi.
Tuliza kipwinto mwanangu, tunaondoka sasa hivi.
Ah, barida wanangu. Somo endelea.
Oya, ukiwa na mumeo so unalala na vijora mwanangu, taaribu. Ukifika nyumbani kwako po sebleni, funga kimtandio tu hapa, unapita nacho pale usiku, kimtandio tu kinatosha mwanangu. Chana na biashara za vijora, mumeo yuko eh?
Oya somo, mimi mtulie kwanza. Mimi hapa hata sielewi, yanaingilia huku, yanatokea huku. Nipe kitu kwanza nisue mwanangu. Hapa mwanangu network inasoma sasa, endelea soma.
Sikiliza sasa, mwanamme ali chips, tolee kitu cha dongo, pika bonge la dongo, mwekee mumeo ale ashibe, ndo chakula cha wanaume. So nafika pale chips unampikia mwanamme vipi? Hata kuacha. Oya maza mkubwa, mimi nimemaliza, endelea hapo.
Nisikilize kwa makini. Mimi maza wako mkubwa naongea. Ukiingia kwenye ndoa, zingatia maokoto, zingatia salari, zingatia mavumba. Meki mwanangu, meki mavumba. Alafu kuna kitu kimoja hicho. Mbona network zinakata? Naona kuna vila davila tu hapa. Hebu somo nipe kitu hapa. Ya, network zimerudi. Kamatia hii. Bi mkubwa wako kabla hajafariki aliniachia mimi jukumu la kukuzingatia wewe. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Mimi na faza wako, mdingi wako mkubwa, mpaka leo hii tunaishi. Mimi namheshimu na respect kwake. Natuliza kitenesi. Kwa hiyo nakwambia ukifika kwa mumeo tuliza kitenesi, kuwa baridi. Usilete ngendembwe ngendembwe. Yaani mimi uuni wangu wote unaishia nje, nikiingia ndani natuliza kitenesi, respect kwake. Kwa hiyo naomba utulie, uwe makini. Sio unaenda kwa mume unaenda kumkunguzua. Oya, usilete zesheni. Uige maisha niliyokuwa naishi mimi. Sawa?
Hapo kwenye shega Bimdachi, mimi nimekuelewa.
Oya, si utawala huku.
Ah, uko shega?
Kila kitu fresh. Mwake mwake.
Kwa mshenga hapa nyesi utawala.
Tawala mwanangu.
Haya, wauni ndoa wauni.
Imepita wauni.
Wauni ndoa wauni.
Imepita wauni.
Wauni ndoa wauni.
Imefanyika wauni.
Wauni ndoa wauni.
Imepita wauni.
Wauni ndoa wauni.
Imefanyika wauni.
Wauni ndoa wauni.
Imepita wauni.
Wauni ndoa wauni.
Imefanyika wauni.
Wauni ndoa wauni.
Imefungika wauni.
Wauni ndoa Wauni ndoa wauni. Imepita wauni. Wauni ndoa wauni. Imefanyika wauni. Wauni ndoa wauni mudu. Imepita wauni. Wauni ndoa wauni.
Oya mzee kavu kinazi yani. Oya mzee mimi unanichukuliaje? Unahisi unaniweza au sio? Oya mimi unanichukulia ndezi. Oya umezingua. Oya mimi ankoli, afu kwa nini umekula mali peke yako? Oya mimi mjomba ni mama japo sina maziwa, ujue ile mali atakuwa tugawane. Wewe unamuelewa huyu? Oya hizo dharau mwanangu. Oya mjomba nikose, odo wake pia akose. Oya hizo pigo mimi sizitaki. Oya bibi tugawane mahali hiyo.
Sasa ankoli, mbona unabwata wakati familia zetu zenyewe za kisela unaelewa? Wewe mali yenyewe si unajua. Bwana harusi katupa zake pakiti mbili za embassy tumepiga hapa, nimepiga mimi na mazake mkubwa, imeisha. Hakuna mali ya maana ambayo imeletwa mzee. Wewe mwenyewe si unaelewa mambo yetu ya kisela sela.
Oya mzee unazingua. Unasemaje mahali ndio wakati familia hujatushirikisha? Sisi tuamini vipi sasa? Alafu wenyewe tutakuzingua vile vile wenyewe vichwa vishaharibika ujue wanangu. Yaani tutakinukisha sasa hivi hapa. Usituletee mambo ya kiwaki bwana. Wewe vipi wewe bwana wewe? Ah.
Kwa hiyo na mimi nawadanganya au sio? Mnanichukulia mimi ndezi sina akili, si ndio? Oa maza mkubwa.
Oya vipi?
Mjoo wapange hao. Mimi naambia mali ndogo afu mnaleta nilio.
Oya wazee vipi, taarabu nyingi, mali yenyewe imetoka kidogo, si hatuna roho ya hivi. Mimi nawapangilia.
Ah. Mahali ndogo. Ngoja nipige simu. Usilete dharau. Oya mkwe.
Mko niambie.
Mahali utoa pakti mbili za embassy.
Pakti mbili? Oh, msinichanganye. Mimi nimetoa mali kibao unakuja kuniambia pakti mbili. Hiyo pakti mbili vipi? Mimi nimetoa Wilson Sport pakti 5. Nimetoa SM pakti 5. Nimetoa Embassy pakti 10 na sigara kali pakti 5. Sasa nyewe mnakuja kuniambia eti pakti mbili, pakti hizo mbili hizo vipi hizo? Oh, waambie wakupangilie vizuri hao.
Ah.
Oa maza mkubwa. Kachukulie mali ya bibi harusi kashakuwa famba tayari. Kasharibu mambo. Chukua nini mali yao waletea.
Oya wanangu, si mali nyingine tushakula. Kamatieni hicho kipaseli fresh kizungu tu, au sio?
Oya. Yule si mwanetu. Simletee kinyongo. Bali tutuchukue hivyo hivyo, haina noma.
Chukua mzigo.
Oya Bakija,
Oh, mama mtu vipi hapo?
huku vitu tayari vinataka kutoka.
Ha? Oh, mwanangu uko serious?
Ndiyo babu.
Ah, basi mimi kwa nifanye mchakato wa hospitali, si unajua tena?
Hospitali gani babu? We ni kinde tu dawa, vitu vinatoka vyenyewe.
Oh, kuwa serious mwanangu, kuwa serious, mimba hiyo.
Nimemaliza babu, we nipe dawa tu.
Sema fresh, hebu lipua hii hapa. Afu mimi kwa nifanye mchakato wa watu, unajua peke yangu sitoweza eh?
Baridi.
Oya wanangu, kashusha.
Ah, mwanangu kweli.
Huyu huyu mwamba.
Oya. Sio poa. Kamleta nani huyo?
Kudadadeki mniga. Ili jembe ili.
Mamu kaleta jembe mamu.
Kaleta chuma.
Mamu kaleta jembe mamu.
Kaleta chuma.
Mamu kaleta jembe mamu.
Kaleta chuma.
Oya mwanangu sio poa.
Huyu msela.
Huyu msela mwanangu.
Afande Ndindo, hebu cheki ramani inasemaje hapa.
Ah, hapa ramani inaonesha tayari kumekucha. Nilijua tu. Ramani ushapita nayo tayari.
Sasa tunafanyaje? Na ramani imepotea. Hebu twende. Hivi si nilipaki pikipiki pale?
Ah, nilijua tu. Pikipiki ilikuwa pale. Huu mtaa wa Masela, mtaa wa Uni haufai, ushapita nayo tayari.
Sasa tunafanyaje?
Ah, na bado hajaona mengi huu mtaa.
Sasa hapa tuko wapi?
Hayo yote nilikwambia, umeona sasa? Huu mtaa haufai, mtaa wa Masela, mtaa wa Uni huu. Ali mtaa ushapita nao Masela.
Ili bango lilikuwa linaandika mtaa wa Masela. Mbona inakuwa guest house? Tunafanyaje hapa?
Wala mimi nakusikiza wewe tu kiongozi.
We Tony, wewe unafanya nini hapa ni nyuma ya choo? Eh? Na hii mvua unafanya nini? Wewe siku hizi umeanza kuvuta bange. Yaani kama sio bange ni sigara wewe. Unajua toka ulivyovunjikaga mkono mimi nikahisi huu tundu huyu vipi? Wewe umeanza kulisi tabia zetu wewe. Si ndio?
Ah, babu. Sasa kuvuta bangi na sigara sasa mimi nampatia wapi mzee? Mimi hapa nakaa msubiri rafiki yangu tuje tujisomee. Hata kwenye kuvunjika mkono nilikuwa nasoma. Kwa bahati mbaya nikateleza. Mzee, au nataka mimi nianze kulisi na mimi kuvuta bangi na hizo sigara zenu? Wewe tokea ulipokuwa mdogo ulikuwa unavuta bangi na sigara babu. Unataka na mimi nani nilisi? Haiwezekani mzee.
Ah. Nikajua umeanza kulisi na nini tabia za ukoo wetu. Mimi babu yako sitaki ulisi tabia kabisa, sawa?
Silisi mzee.
Ah.
Toa nyoka siku zote aweza kaa kunguni. Toa nyoka ni nyoka tu siku zote.
Allah! Allah! Allah!